Mama mzazi wa marehemu bilionea Erasto Msuya amekubali kuifuta kesi aliyoifungua Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, akiomba mjane Miriam Mrita kuondolewa kusimamia mirathi. Bibi Ndeshu Msuya amekubali kufanya hivyo ili kuruhusu maridhiano baada ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro kufanya vikao na wanafamilia ili kutafuta suluhu ya mgogoro wa kugombea mali za bilionea huyo aliyeuawa kwa kupigwa risasi mwaka 2013 eneo la Mijohoroni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Sisi tumeridhia vizuri kabisa, tumeridhia kabisa.
Mmeridhia? Okay, asante sana. Kwa hiyo mahakamani lile litaondolewa sasa, litawekwa pending kwa muda, tupambane nalo.
Wanasheria.
Mama huyu wa bilionea Msuya alifungua kesi namba 66 ya mwaka 2019 kuomba mjane aondolewe na yeye kupewa jukumu la kusimamia mirathi ya mwanaye kwa madai kwamba mjane huyo ameshindwa kutimiza majukumu yake katika kugawa mali, huku pia akimtuhumu kuuza baadhi ya mali zilizoachwa na marehemu Erasto. Hata hivyo, mjane huyo kwa sasa yupo gerezani akituhumiwa kwa kesi ya mauaji ya wifi yake Anet Msuya ambaye aliuawa jijini Dar es Salaam mwaka 2016.
Mimi nimeridhika kwa moyo wa dhati kwamba jambo hili sasa linaenda kufika mwisho, naenda mahakamani na mwanasheria wangu ili tukatoe swala hili mahakamani, tuje nalo kwenye serikali kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu tumeafikiana wote kwa pamoja kwamba tuje nalo hapo ili liweze kumalizika, warithi halali wa mirathi hiyo ilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo, basi itekelezwe kama ilivyoainishwa kwenye hicho kikao cha ukoo.
Ningependa sasa Tanzania ijue na dunia ijue kwamba familia ya baba mzazi wa Erasto Msuya, mzee wetu, na mama, na familia ya upande wa mke wa Erasto Msuya ikiongozwa na Kevin na mjomba ambaye yeye ndo aliteuliwa na mama kuendelea kusimamia mirathi hii wakati mama akiwa yuko gerezani, wote kwa pamoja wamekubaliana kuondoa kesi ya mirathi iliyokuwa mahakamani ili swala hili sasa lije hapa katika ofisi yetu ya serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, tulisikilize na tulimalize.
Kabla ya maafikiano hayo, kumekuwako na malalamiko kadhaa kutoka kwa mtoto wa kiume wa bilionea huyo ambaye ni Kelvin Msuya, akibainisha mpango wa familia ya babu, bibi na shangazi zake kuwapora mali zilizoachwa na baba yake.
Ninaomba ukahubiri injili ya upendo juu ya wadogo zako na uondokane na dhana ya chuki. Ulipokuwa Australia, mtumishi alisimama akakwambia, Kelvin, wewe umesimama kama balozi na babako alikuwa hajafariki. Ninaomba Kelvin, mbele ya mashahidi walioko hapa, usimame kama balozi kwa dhamana uliopewa na familia.
Sasa wanavyoongea hapo wanasema kwamba mheshimiwa, kwamba eti wanatupenda sana na kututhamini. Huo ni uongo mheshimiwa. Mimi ni mtu mzima na ndugu zangu ni shahidi. Mimi najua wanaonipenda ni nani mheshimiwa. Wanaonipenda ni ndugu zake mama yangu, kwa sababu wao ndio walinipambania mpaka nikatoka gerezani. Na shangazi alikuwa anataka nikandamizwe niweke ndani. Kwa niunganishwe na kesi ya mauaji ya mama.
Sakata hilo linajiri wakati upande wa wazazi wawili wa bilionea Msuya pamoja na dada zake sita wakiwa wamepokea mgao wa jumla shilingi milioni 900. Mgogoro huu wa kugombea mali ulianza baada ya bilionea Msuya kufariki akiwa ameacha majumba ya kifahari, hoteli mbili za kitajiri, magari pamoja na viwanja. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.